Katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hospitali zimejaa watu. Kamati ya Kimataifa Msalaba Mwekundu inasema imeelemewa kutokana na wingi wa watu waliojeruhiwa kwa kupigwa risasi. Huko Goma, wagonjwa wanatibiwa wakiwa sakafuni, wengine kwenye viwambaza vya hospitali na hata kwenye vibanda vya muda. Wahudumu wa afya ambao ni wachache wanajaribu kuidhibiti hali hiyo iliyosababishwa na machafuko makubwa yanayoshuhudiwa kwenye eneo hilo nchini Kongo. Mwandishi wetu wa eneo hilo Ruthi Alonga anaripoti kutoka mji wa Goma.
Katika hospitali ya Sebe Kandosho, mojawapo ya vituo vichache vinavyoshughulikia waliopata majeraha ya vita, hali ni mbaya. Tangu Jumapili tarehe 26 mapigano yalipozidi, waliojeruhiwa walimiminika kwa wingi. Leo hospitali hiyo ina zaidi ya wagonjwa 1,000 ilhali ina vitanda kwa wagonjwa 146 pekee. Katika chumba kimoja, Kanyere Mwengenabo mwenye umri wa miaka 32 anaeleza masaibu yake.
Nilisikia tu nyumba yote meruka yulu, kuangalia chini damu ishaanza teremuka migulu isha bomolewa na mabombe.
Niliona tu nyumba ikiripuka. Nilipotazama chini, damu ilikuwa inatiririka kama mto. Miguu yangu iliharibiwa na bomu.
Basi akukua gisi ya kwenda kwa hopitali, gisi masasi ilikuwa ya mingi sana, akukukua njia.
Haikuwa rahisi kutoka nje, kwani risasi zilikuwa zikipigwa kila mahali.
Tuliita manimero vert, balisema tuku na ile susi ya kukia waokoa, lakini njia hakuna.
Tulipiga simu kwa nambari za dharura, lakini walitujibu tunataka kuwasaidia, lakini hatuwezi kufikia kwa sababu ya mapigano.
Tulibakia mumanyumba. Ilifika 19h30 njo masasi ilipunguka.
Ilikuwa hadi jioni ndipo mjomba wangu alinibeba mgongoni na kunileta hapa.
Babangu mdogo akanibeba kumgongo akanifikisa ku centre de sante.
Wahudumu wa afya wamelemewa na kazi. Katika korido zilizosongamana watu, majeruhi wanahangaika wakisubiri kupata huduma. Daktari Sidibe Abdurahman, daktari wa dharura katika hospitali ya Sebe Kandosho, anaeleza hali inayotia wasiwasi.
En tout de janvier, du 1er janvier à aujourd'hui, ça fait plus de 1000 malades.
Tangu Januari tumepokea zaidi ya wagonjwa 1,000.
Bon, on a une capacité de 146 lits.
Uwezo wetu ni vitanda 146.
Aujourd'hui, nous sommes à 290 malades hospitalisés.
Tumezidiwa kabisa. Tunafanya hadi upasuaji 25 kwa siku tukiwa na timu tatu za matibabu.
La crise, vraiment, c'est grave. L'hôpital est débordé.
Tumepata msaada wa ziada, lakini bado hautoshelezi mahitaji makubwa yaliyopo.
Nous avons 25 interventions par jour. Hier, on a pris en charge 25 qui est en train de venir pour compléter à 4 équipes.
Wakati mapigano yakiendelea, miundombinu ya afya ya Goma iko hatarini kuporomoka kabisa. Kutokana na uhaba wa rasilimali, madaktari na wauguzi wanapambana kila siku kuokoa maisha ya watu katika mazingira magumu yanayozidi kuzorota. Zaidi ya hayo, ICRC inaratibu mazishi ya pamoja kwa maelfu ya wahanga wa mapigano. Miili mingi imeanza kuoza vibaya kutokana na kukosekana kwa umeme kwa zaidi ya siku 5 katika jiji la Goma. Ruth Alonga, DW, Goma.